Pwani. Leo tumewaita tena kwa lengo la kuendelea kutoa taarifa. Awali ya yote ni wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nimewaalikeni kuja hapa ili kupata kupitia kwenu Watanzania wote wafahamu kazi zinazotekelezwa na TAKUKURU mkoa wa Pwani kwa kipindi cha Aprili mpaka Juni 2021. Aidha, ikumbuke kuwa ni utaratibu wetu wa kufanya hivyo ili umma wa Watanzania ufahamu tunafanya nini na wahamasike kuunga mkono mapambano dhidi ya rushwa nchini. Kwa msingi huo, naomba kuainisha kazi zilizotekelezwa na TAKUKURU mkoa wa Pwani kwa kipindi cha Aprili mpaka Juni 2021. Kawaida tunafanya kazi za uchunguzi, uelimishaji na uzuiaji rushwa. Nikianza na uchunguzi na mashtaka, ofisi yetu ya mkoa wa Pwani iliweza kupokea malalamiko 127, na kati ya hayo malalamiko 127, malalamiko 57 uchunguzi wake unaendelea katika hatua mbalimbali, na malalamiko 70 yalionekana yahusiani na vitendo vya rushwa, hivyo malalamiko hayo yaliwasilishwa kwenye idara husika ambazo waliweza kuwashughulikia na nyingine walalamikaji walipewa ushauri. Waliweza kuwapelekea malalamiko na kuwashughulikia ikiwemo polisi, TANESCO, PSSF, mahakama pamoja na halmashauri ya wilaya na mji. Malalamiko yalikuwa hahusiani na vitendo vya rushwa. Lakini kati ya hayo malalamiko 127 yalikuwa katika mchanganuo ufuatao. TAMISEMI yalikuwa malalamiko 33, malalamiko ambayo yalikuwa yanahusiana na watu binafsi yalikuwa 16, malalamiko yaliyokuwa yanahusiana na mambo ya afya yalikuwa 7, malalamiko yaliyohusiana na mambo ya ardhi, masuala ya ardhi yalikuwa 11, yaliyohusiana na fedha yalikuwa 7, yaliyohusisha mahakama yalikuwa 6, yaliyohusisha na mambo ya ujenzi yalikuwa 7, yaliyohusisha mambo ishu za nishati yalikuwa 5, elimu yalikuwa 12, ushirika yalikuwa 3, maliasili 2, mifugo malalamiko 2, mapato ikimaanisha TRA yalikuwa 2, maji yalikuwa 2, malalamiko yaliyohusiana na hifadhi za jamii yalikuwa 2, yaliyohusiana na maendeleo ya jamii yalikuwa malalamiko 5, yaliyohusiana na mambo ya siasa yalikuwa malalamiko 1, na lalamiko moja liliweza kuhusiana na mambo ya uwezeshaji. 127. Na katika kipindi hiko hiko cha robo mwaka Aprili Juni, ofisi yetu iliendelea kuendesha kesi mahakamani, zilikuwa kesi 15 zilizoendelea, na pia katika kipindi hicho tulifungua kesi mpya moja. Na kamilika mahakamani zilikuwa 6 ambazo pia zilitolewa maamuzi, ambapo kesi zote 6 jamhuri ilishinda na washtakiwa walitakiwa kulipa faini au kutumikia kifungo. Zilifanyika katika mkoa wetu wa Pwani. Pia tuna jukumu la kuelimisha umma. Ndugu waandishi wa habari, katika kipindi husika tumeweza kuelimisha jumla ya wananchi 15,212 kupitia semina 4, mikutano 45, maonyesho 4 na kipindi cha redio kimoja. Ya klabu ya wapinga rushwa moja, na tuliweza kuimarisha klabu za wapinga rushwa 90 katika shule za msingi na sekondari. Hii lengo ikiwa ni kuwajengea uadilifu kwa vijana na kuwapa ujasiri wa kukemea vitendo vya rushwa na kusikiliza kero zao kwa utaratibu wa TAKUKURU inayotembea. Utaratibu huu umeanzishwa ili kumsogezea huduma mwananchi, na utaratibu ambao watumishi wa TAKUKURU wanatoka ofisini na kwenda vijijini au katika kata kusikiliza kero za wananchi Zinazohusiana na vitendo vya rushwa na kuzitatua kwa wakati. Kwa hayo huanzishwa uchunguzi. Utaratibu mkuu huu umekuwa na mafanikio makubwa sana katika vita dhidi ya rushwa mkoani kwetu hapa Pwani zao na kuweza kupata majibu ya kero zao papo hapo au ndani ya muda mfupi. Hicho pia elimu tuliyoweza kuitoa kwa wananchi ilihusiana na mambo yafuatayo. Kwanza, ilihusiana na umuhimu wa wananchi kusimamia miradi ya maendeleo ili miradi hiyo iwe na tija kwa ustawi wa jamii, kwani miradi hiyo ndiyo msingi wa ujenzi wa taifa imara katika kutoa huduma bora kwa jamii. Ilielezea kuhusiana na rushwa dhidi ya rushwa ya ngono ambapo ilitolewa kupitia kampeni yetu ya Vunja Ukimya, Kataa Rushwa ya Ngono, yenye lengo la kuondoa kero za rushwa hii katika jamii, hasa katika vyuo na sekondari mashuleni. Kita katika wajibu na ulinzi wa wananchi katika mapambano dhidi ya rushwa. Elimu hii imeongeza uelewa kwa wananchi katika kushiriki mapambano dhidi ya rushwa katika jamii. Kushiriki katika maadhimisho ya wiki ya utumishi wa umma inayoadhimishwa barani Afrika, ambapo kwa Tanzania wiki hii iliadhimishwa kuanzia tarehe 16 mwezi wa 6 2021 hadi tarehe 23 mwezi wa 6 2021. Ni siku maalum ya watumishi wa umma ambayo husherekewa tarehe 23 Juni ya kila mwaka na nchi wanachama wa Umoja wa Afrika kwa lengo la kutambua mchango wa watumishi wa umma katika maendeleo barani ya Afrika. Katika kutekeleza majukumu yetu, TAKUKURU mkoa wa Pwani iliamua kutumia maadhimisho ya siku hiyo kwa kutembelea kituo cha watoto yatima kiitwacho Shalom na kuweza kutoa msaada wa mabati 30 na mifuko ya simenti, mifuko ya saruji na za 10 na zawadi ndogo ndogo kwa ajili ya watoto zikiwemo Kisarawe, Bagamoyo, Kibiti, Rufiji, Mkuranga na nyingine. Waliweza pia kufanya maadhimisho ya siku hiyo kwa kutembelea watumishi wa idara za afya na hospitali zilizoko pembezoni na wilaya zao na kutoa elimu na misaada mbalimbali katika taasisi walizokuwa wamezitembelea la kuadhimisha wiki ya utumishi wa umma. Yetu ina kazi ya uzuiaji rushwa. Katika eneo la uzuiaji rushwa tulifanya chambuzi za mifumo katika maeneo ya afya, maji, ujenzi, ardhi na maendeleo ya jamii, ambapo tulichambua huduma za upatikanaji wa dawa na utoaji wa huduma kwa mama na mtoto. Kupitia uchambuzi huu ilibainika kwamba wananchi wengi waliofika kupata huduma hii hawana elimu ya kina juu ya huduma zitolewazo katika kitengo hicho, na pia wengi hawajui haki zao ni zipi. Hivyo tuliamua kuwaelimisha na walipata elimu na waliweza kufurahia sana hiyo elimu ambayo tuliitoa. Kwa halmashauri za mkoa wa Pwani, ambapo tulibaini kwamba kuna mapungufu mengi katika mfumo wa utoaji vibali vya ujenzi, kama vile kibali kuchukua muda mrefu kupatikana, hivyo kuweka mazingira ya rushwa kwa wananchi. Pia ilibainika kwamba halmashauri nyingi hazina masijara maalum ya kutunzia mafaili ya vibali vya ujenzi, hali inayopelekea kuwa na upotevu wa mafaili hayo. TAKUKURU mkoa wa Pwani ilifanya kikao kazi na wadau wa husika na kuweza kurekebisha kasoro zilizokuwa zimebainika katika chambuzi huo, na pia kasoro nyingine zinaendelea kufanyiwa kazi. Waandishi wa habari, mkumbuke kwamba ofisi yetu ya TAKUKURU ina wajibu wa kukagua miradi ya maendeleo katika nchi yetu ili kuleta tija na kuleta matunda yaliyokusudiwa. Hayo hufanywa sambamba na ufuatiliaji wa matumizi ya rasilimali za umma katika utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Ufuatiliaji huu unalenga kubaini yafuatayo: Utekelezaji wa miradi, ucheleweshaji wa utekelezaji wa miradi, uvujaji wa fedha na rasilimali za miradi, ushirikishwaji wa wananchi wadau katika utekelezaji wa miradi, mtiririko wa fedha hufuatiliwa kutoka chanzo, inamaanisha hazina au wafadhili au vyanzo vya ndani, na pesa hizi hufuatiliwa mpaka kwenye mradi husika na utekelezaji wake, leji wa miradi husika. Aidha, TAKUKURU huchukua hatua zifaazo kulingana na kinachobainika katika ufuatiliaji, zikiwemo kushauri au kujadiliana na wadau kuhusu namna ya kuondoa mapungufu yaliyobainika ili thamani ya fedha ifikiwe, kuelimisha wananchi, wadau, kufanya uchambuzi wa mifumo au kuanzisha uchunguzi pale inapobidi. Miradi katika robo hii iliyopita tuliweza kufuatilia miradi 10 mwaka ulioisha Aprili Juni tuliweza kufuatilia miradi 10: afya, elimu, maji na mazingira. Miradi hiyo iliyo 1,070,364,056 7. Kwa hiyo gharama hii ni ile miradi ambayo imeweza kufuatiliwa. Aidha, katika ufuatiliaji wa utekelezaji wa miradi hiyo, baadhi ya miradi ilibainika kuwa na kasoro mbalimbali, ambapo maelekezo yametolewa kwa mamlaka husika ili miradi iweze kuleta tija. Kwa mfano, kuna mradi wa ujenzi wa zahanati Kilimani iliyopo wilayani Rufiji ulibainika kuwa na kasoro kwenye milango, ambapo milango iliyokuwa imewekwa ilikuwa haina ubora, kinyume na bill of quantity ya mradi husika. Hivyo mamlaka husika ilielekezwa kufanya marekebisho na tayari marekebisho hayo yamefanyika. Pia katika mradi mwingine ilibainika kuwa makato ya kisheria kwa wazabuni kama vile ushuru wa huduma pamoja na withholding tax havifanyiki na hivyo kuikosesha serikali mapato. Hivyo TAKUKURU ilifanya kikao kazi pamoja na idara husika kwa maana ya halmashauri na kuweza kushauriana namna bora ya kuhakikisha wanakusanya mapato haya ya serikali kupitia makato hayo ya kisheria. Kwa wale mafundi wanaopewa kazi. Kwa hiyo hizi kodi huwa hazikatwi. Kwa hiyo katika ufuatiliaji tumebaini na bado tumekaa nao, tumewaelekeza ili waweze kuzikata hizi kodi zinazotakiwa kukatwa kwa wale mafundi wanaokuwa wamepewa kazi. Waandishi wa habari, hizo nilizozitaja zote ni kazi zetu ambazo tumeweza kuzifanya kwa kipindi cha robo mwaka uliopita. Mikakati yetu kwa kipindi sasa cha robo hii inayokuja ambayo ni Julai hadi Septemba 2021. Katika kipindi hiki tumejiwekea mikakati kama ifuatavyo. Kwanza, kukamilisha chunguzi zote zinazoendelea kwa kasi na weledi mkubwa. Kuendelea kuelimisha umma na Watanzania juu ya madhara ya rushwa na tahadhari kubwa ya ugonjwa wa korona, kwani tunatarajia kutumia zaidi njia za kisayansi zisizoruhusu mikusanyiko kama vile kuelimisha umma kupitia makundi maalum ya WhatsApp na vipindi vya redio. Ukizingatia sasa hivi hali halisi inaonekana, kwa hiyo na sisi tutaenda kulingana na uhalisia katika kutoa elimu kwa lengo la kujikinga na ugonjwa wa korona. Pia mkakati wetu mwingine ni kuendelea kufanya ufuatiliaji wa mifumo kwa lengo la kuziba mianya ya rushwa itakayobainika, pamoja na kuendelea kukagua utekelezaji wa miradi yote ya maendeleo katika mkoa wetu ili miradi hiyo iweze kuleta tija kwa jamii. Fedha nyingi za serikali zinapelekwa kwenye miradi ya maendeleo Hivyo ni jukumu la kila mmoja wetu kuhakikisha kuwa miradi hii inazaa matunda yanayokusudiwa kwa wananchi. Ni kuendelea na kufuatiliaji wa utekelezaji wa miradi hii kulingana na kuangalia ubadhirifu wa fedha za miradi na kuangalia iwapo kuna uchepushwaji wowote wa malighafi za miradi hiyo ili hatua stahiki ziweze kuchukuliwa. Kwa hiyo hii ni mikakati yetu ambayo tunaitarajia kuifanya kwa kipindi hiki cha robo mwaka inayokuja kuanzia Julai mpaka Septemba. Kwa wananchi wa Pwani na Tanzania kwa ujumla, kwamba naomba nichukue fursa hii kuwasihi wananchi wa mkoa wa Pwani na Watanzania kwa ujumla kufanya kazi kwa uadilifu kwa kuepuka vitendo vya rushwa, kwani rushwa ijulikane kwamba ni adui namba moja kwa maendeleo ya nchi yetu. Na kwa kuwa dhamira ya serikali yetu ni kuleta maendeleo, basi hatuna budi kuepukana na vitendo vya rushwa. Hivyo basi tunamsihi kila mmoja kwa nafasi yake aweze kujiepusha na vitendo vya rushwa na ufisadi, na kila mmoja awe mtoa taarifa wa vitendo vya rushwa kwa TAKUKURU pindi anapobaini uwepo wa vitendo hivyo. Pia ningependa umma wa Tanzania ufahamu kwamba jukumu la mapambano dhidi ya rushwa ni la kila mmoja wetu. Hivyo ni vyema kushirikiana na TAKUKURU katika vita hii kwa kutoa taarifa za vitendo vya rushwa pindi vinavyotokea au vinapotaka kutokea, ili hatua stahiki iweze kuchukuliwa kwa wakati. Kwa pato, ni lazima kila mmoja kujitoa kwa dhati katika vita hii. Katika swala hili ningependa niwaombe wananchi wa mkoa wa Pwani na Tanzania kwa ujumla kwamba watu wamebaki wanalalamika. Kwa hiyo mtu akilalamika bila kutoa taarifa haitasaidia. Afike katika ofisi zetu za TAKUKURU atoe taarifa ili hilo swala analolalamikia liweze kufanyiwa kazi. Nchi kuendelea kuitumia TAKUKURU inayotembea bila woga, kwani ndio sehemu sahihi ya kuhakikisha mwanapwani anapata nafasi ya pekee kuwasilisha malalamiko yake yanayohusiana na vitendo vya rushwa na kushughulikiwa kwa wakati. Na kwa kuwa huduma hii imesogezwa kwa wananchi, ni nafasi ya kipekee kwenu wananchi kutoa malalamiko yenu kwa maafisa hao wa TAKUKURU. Kwa hiyo ni nafasi pekee ya wananchi kutoa malalamiko yao katika mikutano hii ya TAKUKURU inayotembea, kwani tunajua kwamba inapunguza gharama kwa wananchi, kwa sababu sisi tunakwenda pale mpaka kijijini au kata, badala ya wao kutumia gharama kuja kwenye ofisi zetu kwa ajili ya kuleta taarifa. Hivyo toe onyo kwa watu wanaojihusisha na utapeli kwa kujifanya wao ni watumishi au maafisa wa TAKUKURU. Wananchi wengi wanatapeliwa kutokana na vitendo vya matapeli hao. Na kwa msingi huo, sisi TAKUKURU mkoa wa Pwani tutahakikisha tunapambana nao kwa nguvu zote. Niwaombe sana wananchi wa mkoa wa Pwani, unapokumbana au kupigiwa simu na mtu akijitambulisha kuwa yeye ni afisa wa TAKUKURU, tafadhali sana usisite kutoa taarifa ofisi yoyote ya TAKUKURU iliyopo jirani, ili tuweze kuwabaini na kuwakamata na waweze kuchukuliwa hatua stahiki kwa mujibu wa sheria. Kwa sababu hawa watu sasa hivi wamekuwa ni wengi, wanawapigia wananchi simu, wengine wanawaambia tukutane ofisini, lakini wengi wao wanaopiga simu au wanaopigiwa wanakuwa sio watumishi wa TAKUKURU, bali hawa watu wanataka kuichafua taasisi. Pale anapopigiwa simu na mtu akijitambulisha mimi ni afisa wa TAKUKURU, tunaomba ajiridhishe kwa kupiga simu katika ofisi yoyote au kwenda ofisi yoyote ile iliyo karibu, kwa sababu kwa kawaida Ni lazima shughuli zote zifanyike ofisini, na zikifanyika nje ya ofisi kuna taratibu zake ambazo mtumishi anatakiwa kuzifuata. Kwa hiyo katika hili tunawasihi sana wananchi waweze kutoa hizi taarifa mapema. Baada ya kusema hayo na
Kuna swali?